Yes, moja kati ya taarifa njema ambayo pengine itakuwa ni taarifa muhimu sana kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga ambayo siku ya jana pia Ali Shaban Kamwe aliweza kuposti picha akimwonyesha ana furaha kweli kweli na kuandika kwamba kuna taarifa ambayo imenipa furaha sana. Watu wengi hawakufahamu ni taarifa gani. Sasa leo hii nimeamua nikuletee hapa ni kitu gani ambacho kimefanya mashabiki ama afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga kufurahia na pengine muda wote kuja kuitoa hadharani. E bwana, unaambiwa taarifa ambayo inaonekana ni rasmi kabisa ni kwamba aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga ambaye alitimkia Azam FC Feisal Salum Feitoto anatarajiwa kurejea tena katika kikosi cha Yanga kujiunga na kikosi hiko mwisho wa msimu baada ya msimu kumalizika, kukifunguliwa dirisha kubwa la usajili, basi Feisal Salum Feitoto atarejea katika timu yake ya zamani ya Yanga. Ikumbukwe Feisal Salum inaaminika kwamba aliweza kuikacha Yanga na kuamua kujiunga na Azam FC kutokana na kutoelewana na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said, lakini tunaambiwa kwamba tayari muda mrefu umepita na wawili hao walishaweka mbali tofauti zao na kila kitu kimekwenda sawa, na ile kauli ya kusema kwamba hawezi kurejea Yanga hadi Engineer Hersi Said aondoke tayari imeisha rasmi, na kwa muda sasa wamekubaliana arejee katika kikosi cha Yanga na tayari wawili hawa kwa maana ya Rais Engineer Hersi Said na Feisal Salum Toto wamerudi tena kwa marafiki wa karibu sana. Na juzi tuliona Feisal Salum Toto akiwa anahojiwa na kusema kwamba yes, yuko karibu sana na rais wa Yanga kwa sasa, kwa sababu tayari tofauti zao zimeisha. Ni mambo ya kibinadamu, unajua binadamu wakiwa pamoja hawakosi kukoseana, lakini wamemaliza tofauti zao na kwa sasa wako vizuri, na aliweza kuonyesha hadi meseji ambazo walichati siku moja nyuma kabla ya mahojiano hayo ambayo yamefanyika siku ya jana. Kwa hiyo inaonyesha tayari kweli kila kitu kimekwenda sawa, na tunaarifiwa ndio hivyo tena, baada ya kumalizika kwa msimu tunaambiwa Aziz Ki Stefan atakuwa anauzwa rasmi ili aweze kupisha ujio wa Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo usajili wa Feitoto unategemea ama unasubiria kukamilishwa kwa uhamisho wa Stephane Aziz Ki kwenda katika timu ambayo watakuwa tayari kumuuza ili waweze kumleta Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo hii ni taarifa njema sana kwa mashabiki wa Yanga ambao kwa muda mrefu watakuwa wamemisi Feitoto katika nyasi ama pichi za Yanga. Kwa hiyo tayari ndio hivyo rasmi kabisa, Feitoto atakuwa tena ni mwananchi baada ya kumalizika kwa msimu huu wa 2024 2025. Unahisi ujio wa Feisal Salum Toto katika kikosi cha Yanga utazidi kuleta hari na matumaini mapya kuelekea katika ubingwa wa ligi kuu kwa msimu ujao, lakini pia utaweza kusaidia ndoto za Yanga kufika katika hatua ya nusu fainali ama fainali kabisa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo kwa msimu huu wameweza kuishia hatua ya makundi na kuondolewa rasmi. Tuandike maoni yako katika comment section. Ujio wa Feisal Salum umeupokeaje na unahisi kitu gani pengine kitaongezeka ndani ya Yanga? Hii ni taarifa muhimu sana kwa washabiki wa Yanga kutokana na kumisi na kufurahi sana uwepo wa Feisal Salum Feitoto katika klabu hiyo ya wananchi, klabu ya Yanga ambayo tayari inatimiza miaka 90. Nini maoni yako? Tuandikie kwenye comment section, usisahau subscribe, like na kushare video zetu na wengine waje kutazama.